Eyo eyo, ni kukaribisha sana katika Beki TV YouTube channel yako ambayo inakuwa kwa kasi kweli kweli. Hakikisha kwamba una subscribe alafu kisha unabonyeza alama kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupokea content moto moto za michezo pindi zinapochipuka. Na leo nataka tuweze kumzungumzia huyo gwiji ambaye alitangulia mbele za haki hapo jana, alifariki akatuaga baada ya kukabiliwa na ugonjwa wa saratani. Nazungumzia mchezaji gwiji ambaye ni Pele, ambaye anasemekana yeye ndiye the best, yani GOAT, greatest of all the time. Jina kamilifu anajulikana kama Edson Arantes do Nascimento Pele. Huyo alizaliwa tarehe 23 Oktoba 1940 kule Tres Coracoes, mji ulioko kusini mashariki mwa taifa la Brazil. Na cheti chake cha kuzaliwa kinasema alizaliwa tarehe 21 Oktoba, lakini yeye binafsi amesisitiza ya kwamba haikuwa sahihi. Anasema nchini Brazil hatuna wasiwasi sana kuhusu usahihi wa kuzaliwa na masuala mengine. Kwa hiyo wacha tuseme tu 23 Oktoba 1940, yani mwaka 1940. Na alipatiwa jina la mvumbuzi Thomas Alva Edison kwa sababu kulingana na Pele umeme ulifika nyumbani kwake kabla tu ya kuwasili kwake, na baadaye wazazi wake waliondoa I kutoka kwa jina lake. Kwa hivyo ndivyo ilivyo. Na alikulia katika umaskini wa kadri katika jiji la Bauru, na alichangia mapato ya familia kwa kupata kazi za muda katika mikahawa ya ndani. Baba yake alimfundisha kucheza mpira wa mguu, lakini familia haikuweza kumudu mpira. Kwa hivyo Pele mchanga mara nyingi alipiga soksi iliyokunjwa barabarani. Ilikuwa shuleni ambapo kwa mara ya kwanza aliitwa Pele na marafiki zake, ingawa hakuna yeye wala yeyote kati yao anayejua maana yake. Hakuwahi kupenda sana jina hilo la utani, akihisi ya kwamba lilisikika sana. Alianza kuchezea timu kadhaa za mitaa za alipokuwa katika ujana wake. Soka ya ndani ilikuwa imeanza kuwa maarufu katika eneo hilo, na Pele kijana alifurahia mabadiliko ya uchezaji. Nikinukuu, "Nilichukua kama samaki majini," alisema baadaye. "Ni haraka sana kuliko mpira wa mguu katika nyasi. Unapaswa kufikiria haraka sana." Pia aliongoza vijana wa Bauru Athletic Club katika mashindano matatu ya vijana ya serikali, akijidhihirisha kama talanta angavu. Mnamo mwaka 1956, ama Waingereza wanasema 1956, mkufunzi wake Waldemar de Brito alimchukua hadi katika jiji la bandari la Santos kufanya majaribio katika Santos FC, timu ya kulipwa. De Brito alikuwa tayari ameshawishika na uwezo wa mshikaji wake, akijivunia kwa wakurugenzi wa Santos ya kwamba Pele angekuwa mwanasoka bora zaidi ulimwenguni. Pele aliishi zaidi ya majigambo hayo, hivyo kumvutia Santos ambaye alimpa mkataba Juni mwaka 1956 ama 1956 ukipenda. Alikuwa wakati huo na umri wa miaka 15 pekee. Mwaka mmoja baadaye alichaguliwa kwa timu ya wakubwa ya Santos na akafunga bao la kwanza kati ya magoli yake mengi katika mechi yake ya ufunguzi. Kwa haraka alipata nafasi ya kwanza kwenye kikosi na katika mwaka wake wa kwanza akaibuka kuwa mfungaji bora wa ligi. Miezi 10 tu baada ya kusajiliwa kama mtaalam, Pele aliitwa na timu ya taifa ya Brazil. Alianza mechi yake ya kwanza ya kimataifa dhidi ya Argentina katika uwanja wa Maracana ambapo Brazil ilipoteza kwa magoli 2-1. Bao lao lilifungwa na Pele mwenye umri wa miaka 16 wakati huo na kumfanya kuwa mchezaji mdogo zaidi kufunga katika mechi ya kimataifa. Matumaini yake ya kuichezea Brazil katika kombe la dunia mwaka 1958 mwaka 1958 yalionekana kutopokea nyongo alipovuna jeraha la goti, lakini wachezaji wenzake walishinikiza uongozi kumchagua na akacheza mechi yake ya kwanza ya kombe la dunia dhidi ya USSR. Bila shaka alikuwa mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kufunga bao la kombe la dunia, akifunga moja dhidi ya Wales katika robo fainali. Katika nusu fainali, Brazil walikuwa wanaongoza kwa magoli 2-1 dhidi ya Ufaransa, wakati Pele alipofunga magoli matatu katika kipindi cha pili na kuweka mechi pasi na shaka. Ilionekana kwamba hangeweza kufanya kosa, kwani alifunga magoli mawili mbele ya Uswidi katika fainali Brazil iliposhinda 5-2. Huko Brazil, Pele alisaidia Santos kushinda shindano la ligi kuu ya Sao Paulo mnamo mwaka 1958 na alimaliza msimu kama mfungaji bora. Mnamo mwaka 1962 kulikuwa na ushindi maarufu dhidi ya mabingwa Uropa Benfica. Hat-trick ya Pele, yani ufungaji wa magoli matatu mjini Lisbon, ilizamisha timu hiyo ya Ureno na kupata heshima ya kipa wao Costa Pereira. Nikinukuu alisema, "Nilifika nikitarajia kuacha mtu mkubwa," alisema, Lakini niliondoka nikiwa na hakika kwamba nilitenduliwa na mtu ambaye hakuzaliwa kwenye sayari moja na sisi wengine. Hata hivyo, kulikuwa na tamaa katika kombe la dunia mwaka 1962. Hata hivyo, wakati jeraha katika mchezo wa mapema lilimweka nje Pele katika mashindano yote. Hilo halikuzuia msururu wa klabu tajiri zikiwemo Manchester United na Real Madrid kujaribu kumsajili mwanasoka huyo ambaye tayari alikuwa anatajwa kuwa mwanasoka bora zaidi duniani. Kwa kushtushwa na wazo la nyota wao kwenda ng'ambo, serikali ya Brazil ilimtangaza hazina ya kitaifa ili kumzuia kuhamishwa. Kombe la dunia mwaka 1966 lilikuwa jambo la kutamausha sana kwa Pele na Brazil kiujumla. Pele alilengwa na akachezewa vibaya sana, haswa katika mechi dhidi ya Ureno na Bulgaria. Brazil ilishindwa kusonga mbele zaidi ya raundi ya kwanza na majeraha ya Pele kutokana na jinsi alivyokabwa na kuvumilia mapigo, hatua iliyomaanisha hangeweza kucheza kwa kiwango bora. Kurejea nyumbani, Santos ilikuwa katika hali mbaya na Pele alianza kutoa mchango mdogo kwa upande wake. Mnamo mwaka 1969 Pele alikuwa anakaribia miaka 30 na kusita kujitolea kuichezea Brazil katika kombe la dunia la mwaka 1970 huko Mexico. Pia alilazimika kukabiliwa na uchunguzi wa udikteta wa kijeshi wa nchi yake ambao walimshuku kwa kuhurumia mrengo wa kushoto. Mwishowe alifunga magoli manne katika mechi ambayo ilikuwa mara yake ya mwisho kucheza kombe la dunia kama sehemu ya timu ya Brazil inayozingatiwa kuwa timu kubwa zaidi katika historia. Wakati maarufu zaidi ulikuja kwenye mchezo wa kundi dhidi ya Uingereza, bao lake la kichwa likionekana kulenga wavu hadi Gordon Banks alipoondoa kwa uokoaji wa karne. Licha ya hayo, ushindi wa Brazil wa magoli 4-1 dhidi ya Italy katika fainali uliwawezesha kutoa kombe la Jules Rimet milele kwa kulitoa mara tatu. Pele bila shaka alikuwa amefunga. Mechi yake ya mwisho kwa Brazil ilijiri tarehe 18 Julai mwaka 1971 dhidi ya Yugoslavia huko Rio, na alistaafu kutoka kwa klabu ya soka ya Brazil mwaka 1974. Miaka miwili baadaye alisaini New York Cosmos akiwa amepita ubora wake. Jina lake pekee liliinua sana hadhi ya soka nchini Marekani. Mnamo mwaka 1977 klabu ya zamani ya Pele ya Santos ilicheza na Cosmos katika mchezo uliouzwa kuashiria kustaafu kwake. Alicheza nusu moja na kila upande. Tayari mmoja wa wanamichezo wanaolipwa zaidi duniani, Pele aliendelea kuwa mashine ya kutengeneza pesa baada ya kustaafu. Alijihusisha na uigizaji akitokea pamoja na Sylvester Stallone na Michael Caine katika filamu ya 1981, yani mwaka 1981, iliyokuwa na kichwa cha Escape to Victory. Alikuwa na mikataba kadhaa ya udhamini na ridhaa. Jina lake bado lilikuwa na sauti kubwa ulimwenguni kote. Mwaka 1992 aliteuliwa kuwa balozi wa Umoja wa Mataifa ya ikolojia na mazingira na baadaye akafanywa kuwa balozi mwema wa UNESCO. Miaka 5 baadaye alifanywa kuwa kamanda wa heshima wa Knight wa dola ya Uingereza katika sherehe katika jumba la Buckingham. Baada ya kuteuliwa kuwa waziri wa michezo na rais wa Brazil Fernando Henrique Cardoso mwaka 1995, Pele alichukua nafasi kubwa katika majaribio ya kumaliza rushwa katika soka ya Brazil. Sheria ya Pele iliyopitishwa mwaka 1998 ilipewa sifa ya kufanya utawala wa kisasa wa mchezo huo duniani, lakini aliacha nafasi yake ya UNESCO baada ya yeye mwenyewe kutuhumiwa kwa vitendo vya rushwa, ingawa hakuna ushahidi uliopatikana. Na alichangia pakubwa katika ombi la mafanikio la Rio de Janeiro kwa michezo ya Olimpiki mwaka 2016, akionekana kwenye kikao cha kufunga michezo ya London ya 2012 ama mwaka 2012 kwa kukabidhi Rio. Mnamo mwaka 2005 alipokea tuzo ya mafanikio ya maisha katika hafla ya BBC ya mwanamichezo bora wa mwaka. Pele alifunga ndoa na Rosemary dos Reis Cholbi mwaka 1966 na wenzi hao walikuwa na binti wawili na mtoto mmoja wa kiume. Walitalikiana mwaka 1982 baada ya Pele kuhusishwa na mwanamitindo na nyota wa filamu Zusa. Alifunga ndoa kwa mara ya pili na mwimbaji Asiria Lemos Seixas. Wenzi hao Walikuwa na mapacha lakini baadaye walitengana. Mnamo mwaka 2016 alifunga ndoa na Marcia Cibele Aoki, mfanyabiashara wa Kijapani na Brazil ambaye alikutana naye kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1980. Kulikuwa na madai ya kwamba watoto wengine walikuwa wamezaliwa katika mahusiano yake ya pembeni, lakini nyota huyo alikataa kabisa kwa kubali. Katika miaka hivi karibuni, nyota huyo alikuwa akikabiliwa na shida za kiafya mara kwa mara. Mnamo Septemba mwaka 2021 aliondolewa uvimbe katika utumbo wake na alikuwa akipokea matibabu ya kemikali kwa zaidi ya mwaka mmoja kabla ya kifo chake. Lakini alikabiliwa na changamoto hizo za ucheshi mzuri wa kawaida. Katika chapisho la Instagram kabla ya kuingia hospitali kwa mara ya mwisho mnamo Novemba mwaka 2022, nyota huyo alitania ya kwamba alikuwa akitembelea ziara ya kila mwezi. Pia aliwashukuru waandaji katika kombe la dunia la Qatar, ambapo jengo liliangaziwa na maneno "pona haraka Pele". Jina la Pele kwa kweli linatambulika papo hapo na hata wale wasiopenda au kuvutiwa na soka. Wakati fulani alitania ya kwamba kulikuwa na chapa tatu tu za kimataifa: Jesus, Coca-Cola na Pele. Alikuwa mmoja wa watu adimu ambao walivuka mchezo wake na kujulikana kote ulimwenguni. Katika maisha ya baadaye alijitahidi kushinda madhara ya operesheni ya nyonga, kuonekana kwenye kiti cha magurudumu na mara nyingi hakuweza kutembea. Lakini katika enzi zake za ujana, umahiri wa mchezo wake ulileta furaha kwa mamilioni. Talanta yake kuzaliwa ilimfanya aheshimiwe na wachezaji wenzake na wapinzani kwa njia sawa. Mshambulizi mkubwa wa Hungary Ferenc Puskas alikataa hata kuainisha Pele kama mchezaji tu. "Pele alikuwa juu ya hapo," alisema. Lakini ni Nelson Mandela ambaye pengine alitoa muktasari wa kile kilichomfanya Pele kuwa nyota wa aina hiyo. Nikinukuu, "Kumtazama akicheza ilikuwa kutazama furaha ya mtoto pamoja na neema ya ajabu ya mwanamme. Amecheza kombe la dunia mara nne, ameshinda mara tatu, ameibuka mchezaji mdogo zaidi kushinda kombe la dunia akiwa na miaka 17, magoli aliyoyafunga yakiwa ni 1282. Amefunga magoli 77 kwa taifa lake la Brazil." Wastani wa idadi ya magoli kwa mchezo kwa upande wa Pele ilikuwa ni 0.92, Messi 0.79 na Cristiano Ronaldo 0.72. Bila shaka hatuna mengi ya kuongezea, ni kuomba Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha salama gwiji Pele. Na ndiyo simulizi ya maisha yake Pele ndani na nje ya uga. Baadhi ya takwimu katika maelezo haya ni kwa hisani ya BBC. Mimi ni beki wa kupanda na kushuka Geoffrey Mwamburi, mtangazaji wa michezo kutoka nchini Kenya. Hakikisha ya kwamba una subscribe katika YouTube yangu Beki TV, alafu kisha unabonyeza alama kengele uweze kuwa wa kwanza kabisa kupokea content motomoto za michezo pindi zinapochipuka.